Kwenye television, muda mwingine kwenye huko mitandaoni wakiwa wanatembea na stori zao, staili yao kutafuta riziki huku mtaani imekuwa aina fulani hivi ya uchekeshaji ambao wanatumia sana maneno. Lakini hawa watu tumekuwa tukiwaona wakiwa wamevaa nguo za kazini tu, wakiwa nyumbani wanakuwaje? Familia zao, watoto wao, wake zao, ndugu jamaa na marafiki pamoja na majirani. Leo nakusogezea Black Stars kutoka nyumbani mpaka kazini kwao na kufanyia shughuli zao. Ila kwanza tuzungumze na familia zao, maana unaambiwa kabla mzazi hajaenda kazini ni lazima atoke nyumbani akiwa amevaa nguo zake smart kabisa. Ila akiwa kazini ndo anavaa nguo ya kazi. Karibu. Wifi, kwema?
Kwema, habari?
Salama. Mimi nilikuwa naenda zangu huko na ndugu zangu, ila nikasema nataka nije kuwasalimia kabla ya yote, maana mwisho wa siku ni lazima tusalimiane, tujuane, tusipitane barabarani tukionana na kwenye shughuli tualikane. Mimi naitwa Kapshange kutoka Mgundini ya Clouds TV. Nimekuja hapa, shida yangu moja tu. Hawa wakiwa kazini, mumeo akiwa kazini anakuwa mtu mwingine tofauti kabisa. Anapotoka nyumbani, kuna siku alishia kutoka na zile nguo za kazini kutoka nyumbani?
Hapana.
Akivaa nguo za kazini ushawahi kumuona?
Sijawahi kumuona.
Wewe una mtandaoni tu. Kwa nini muoneshagi? Mimi nitamletea leo akuone. Yaani leo uvuti rangi mpaka uingie nyumbani.
Yaani kazi. Kazi kazi, tukirudi nyumbani lazima uwe serious.
Unajua juzi kwenye redio alikuwa nani anasema kwamba, nikamwambia vipi kuhusu familia, wanakuona ukitoka nyumbani, akaniambia something like akitoka nyumbani haumuoni.
Na
Hujaita kutaka leo lazima nimuone leo. The way anavyojiandaa mpaka anavyoenda kwenye kazi.
Yaani anavyotoka nyumbani anatoka kivingine, tofauti na akiwepo kazini.
Maisha yake yeye kutoka kwenye kazi yake anayofanya na akitoa uhusika wa ubaba, akirudi nyumbani anakuwa mtu aina gani?
Anakuwa ni mtu ambaye yupo katika familia yake, ni tofauti na kazi. Na anajua kabisa majukumu yake.
Leo nakuletea picha nikuonyeshe mumeo anavyokuwa kazini.
Sawa.
Hapa ndo nyumbani bwana, nilipokulia hapa ndo nyumbani kabisa hapa.
Umeenda Gongo la Mboto mwaka gani?
2016.
Ah, kwa hiyo umezaliwa hapa, umekulia hapa.
Hapa hapa. Hapa ndo nyumbani kabisa yani.
Inapendeza, ni Kigogo kati.
Yeah.
Kumbe wewe una wajukuu.
Amina wajukuu.
Sababu kama mtoto kakako yuko hivi na wewe utakuwa una wajukuu.
Na mjukuu.
Teddy, njoo nikusalimie. Mambo, marhaba. Sogea tusalimiane Teddy. Kwema, kaa hapa. Kwema.
Kwema.
Babako mdogo kazi yake unaijua? Ana kazi gani?
Manjegeka.
Manjegeka kivipi?
Uchekeshaji.
Teddy, hii kazi unaionaje? Unajua uko mtaani watu wanafurahi wakimuona, wanachekelea, wanaenjoy, lakini kazi kama ina ugumu kidogo, familia mmeipitisha hii kazi?
Yeah, kinachotakiwa riziki kwa sababu ni kazi ya halali. Tumerizika nayo.
Sawa Teddy, nimefurahi. Babako yuko wapi? Maana nasikia babako ni mkubwa au mdogo?
Babangu ameshafariki.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Mama
Mama yuko hai.
yuko wapi?
Ifakara.
Sawa, msalimie, mwambie tunakusalimia. Tumepita hapa kutusalimia kidogo, maana nimwambia tunakuona tuko kwenye TV. Leo tunataka tukaone ulipozaliwa na ulipokuwa unaishi kwa Kigogo. Akasema sawa, twende uzuri na ndio umekatisha hapa.
Haya, karibuni.
Asante Teddy. Nje ya kazi mnayofanya kutembea na kutuchekesha, lakini nimeweza kutembelea majumbani kwenu na kupaona familia zenu. Zimeniambia hii kazi zinaipenda. Watu wanapenda kazi zenu, watu wanafurahia kwa sababu ni riziki. Lakini sasa ombi moja nataka niwaombe ndugu zanguni. Mapato mnayopata mnaleta nyumbani, mnayafikisha kama yalivyo.
swala la mapato kitu kingine. Yeye anakula, anavaa, watoto wanaenda shule, yeye ndo asijue, ajue hilo, asijue kipato ambacho nilichokipata huko. Kwa sababu mwanamke akijua tu hela unayoipata, basi matatizo yanaanza.
Kuna ile moja alisema mwanamke nini?
Wanawake na mambo mengi. Yaani mambo mengi mno. Na usishindane na mwanamke. Uwezi hata siku moja. Kwa sababu mwanamke anabandika kucha juu ya kucha. Anabandika kope juu ya kope. Anabandika nywele juu ya nywele. Sasa atakosa kubandika mpenzi juu ya mpenzi.
Wewe unaliafiki.
Na ndio maana yani wanaitwa hawa, hawasikii, hawatosheki, hawaelewi, hawaambiliki. Sasa mkeo ukichelewa kurudi shida, ukiwahi shida, ukimtoa auti matatizo. Ukichelewa ushapitia kwa wanawake zako, saizi ndo narudi, umechelewa kazini. Ukiwahi leo hujapitia kwa wanawake zako, naona mapema umerudi nyumbani. Ukimtoa auti huku ndo unapokujaga na wanawake zako, leo umenieta mimi nioneshe mke mwenzangu, hasa lipi jema?
Yaani yuko sahihi, na ndio maana mimi nimegundua sasa hivi, nimegundua style mpya sasa hivi. Sasa hivi nikirudi na kwamba wife mzigo wako wapo. Haya, fanya mahesabu yako yote amemaliza. Ya za kwangu mimi nakaa nazo kina uchuna kimya. Hii sasa ukimpa zote inakula kwako. Kwa sababu nyinyi mna vituko. Tena vituko yani hela yangu ya kwako, ya kwako, ya kwako. Sasa maisha gani sasa?
Na Naona mnaongeza na wanawake. Wanaume nao si wana shida pia. Nyinyi si mna shida?
Wanaume shida yetu ndogo tu. Wanaume shida yetu unapotokea msiba. Kama mwanamume akifiwa na mke, haipiti wiki. Oya watoto, mama yenu huyo kaja kuniliwaza. Sasa mwanamke asafiwe na mume afu alete mwanamume pale usikie. Umetulia ndugu yetu ili ulete mabwana zako, utaondoka wewe na mabwana zako. Hiyo ndo nongo yetu wanaume.
Sawa, nashukuru ndugu zangu. Naomba mnywe kahawa hii, lakini mimi nataka kuongeza zaidi, ila mwisho wa siku muda haututoshi. Kuna vipindi vingine vitakuwa viendelee, hiki kinaisha, kuna vingine vinakuja. Tulikuwa Kigogo na ndugu zangu Black Stars. Mara kwanza nilikwambia, sasa kukwambia ni kina nani, lakini kikubwa tumezungumza na familia yao. Tumezungumza na familia za pande zote mbili. Umeona nyumbani kwa kina pande zote mbili. Lakini vile vile ndugu zangu nizishukuru familia zenu kwa kuwavumilia. Kazi mnayofanya jamani inahitaji staha, inahitaji subra, inahitaji uvumilivu.
Ngumu.
Kazi yenu ngumu.
Nakuwa kama majokeli mtaani. Wewe acha tu.
Nikamuuliza huyu ndugu yake kazi anayofanya ndugu unaijua? Ndio naijua manjegeka kwa yeye kuweza.
Kazi ngumu hii.
Kwa herini jamani. Unasema
Uli mpaka watu wacheke wakinuna sina kula kwako.
Aya jamani, tunyweni kahawa tuka.